Na zaidi ya wanafunzi 300 kutoka chuo kikuu cha Nairobi wamepata afueni baada ya serikali ya Uchina kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi kutoka jamii maskini. Ufadhili huo ambao unatolewa na taasisi ya Confucius kutoka Uchina inalenga kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa kwa wanafunzi ni ya manufaa, huku lugha na tamaduni zikitiliwa mkazo. Kulingana na washikadau, ushirikiano kati ya Uchina na Kenya unalenga kuimarisha sekta ya biashara kupitia uboreshaji wa miundo misingi. Na wanafunzi hao wanatarajiwa kujiunga na chuo kikuu cha Tianjin nchini Uchina.
Geography.
We extend our sincere appreciation to the government of Kenya and the government of China for their continued collaboration and commitment to advancing educational opportunities.
We are indeed living the dream of creating the bridge using language so that we can have citizens who can be able to relate to both cultures, the Chinese and Kenyan cultures, which is very important for them.
You can see that you're the fruits of a dream. Someone somewhere felt that in Kenya, we need to roll out Chinese language as part of the languages being taught in the country.
And today we are actually witnessing another milestone of our bilateral educational cooperation in the Chinese language. 2 years from now, you are coming back. You will be the first batch of a registered and well-trained professional Chinese teacher.